Mnandi, tuko kwenye msimu wa kuingiza wachezaji na kufukuza wachezaji. Simba tunasikia tetesi nyingi sana zinatajwa kwamba mnamtaka mchezaji mmoja kutoka kule nchini Uganda, mwingine yuko Kongo, mwingine yuko hapa hapa, mmemficha kule. Nafikiri Mnandi unaelewa haya mambo. Bila shaka leo utafunguka A to Z kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza, kwa maana ya Simba kuleta maingizo mapya na nani anaondoka ndani ya kikosi cha Simba inakuwaje? Hebu tuletee hayo mambo ya undani. Kwanza mambo vipi?
Safi, habari za majukumu.
Salama kabisa.
Mimi binafsi kuhusu swala la usajili, muda wote ikishafikia dirisha likishafunguliwa yatasema mengi, muona bwana. Kila mmoja atazungumza atachokiona yeye kwake kiko sawa, mchezaji fulani anaenda huku, huyu fulani anaelekea huku. Hiyo ni kawaida, lakini binafsi yote kwa yote sisi tunaliachia benchi letu la ufundi. Fadlu Davids na kamati yake ya usajili ndani ya Simba kupitia viongozi wa klabu ya Simba, wao ndio watajua kwamba ripoti iliyoletwa na mwalimu ni hii, anamhitaji fulani, anamhitaji fulani, atusubiri. Kwa hiyo ile ripoti naamini kamati yetu ya usajili itafanya kama ilivyofanya kwenye dirisha kubwa. Haijawahi kukosea, naamini itafanya vile vile. Kwa hiyo kikubwa hapa nasubiri Fadlu Davids adondoshe ripoti yake mezani, ikishadondoshwa mezani basi majibu mengine yatafuata. Kwa hiyo si mchezaji yote ambaye atahitajika kuja kucheza ndani ya klabu ya Simba atakuja kucheza Simba, haijalishi anatoka taifa gani, taifa lolote kwa sasa, ambaye akionekana kwamba kamulikwa na Fadlu Davids, huyu ananifaa kuja kwenye engo fulani, basi ataletwa, atakuja kuziba hiyo nafasi. Kama sisi pesa ipo, hatuna shida na pesa, hatuna muda wa kukopa kopa. Huu sio muda wa kukopana huu. Huu ni muda wa kuleta mtu anapewa pesa yake keshi, maisha mengine yanaendelea. Umeshindwa kuperform, unavunjiwa mkataba wako, unapigwa pena mzigo wako, unaondoka kama wanavyofanya lambalamba kule. Sasa tunaambiwa Bangala anaondoka na kashapewa mzigo wake wote. Yaani hamna muda wa kukopana kopana, si kusubiri asante kwa kushiriki kule hamna. Yaani ukishakuja kwenye hivi vilabu masuala barua barua zinaongozana kule kwenye mahakama ya mpira duniani, kwetu Simba hivyo vitu sasa hivi hakuna.
Hamna.
Hivyo vitu huwezi kuvisikia hivyo. Ndani ya misimu mitatu Simba tumewacha wachezaji wangapi? Wengine wamekuja kama majina yao yalivyo. Mtu kaja anaitwa sawa dogo, kaja dirisha dogo, lakini dirisha ya msimu ujao kubwa kaondoka. Yaani kujua kwamba Simba ni makatili. Yaani ule hajatusaidia chochote, lakini kaondoka Simba, kapewa pesa yake yote alikuwa anahitaji. Sasa Simba sio watu wa masiala. Kuna mchezaji kaja hapa kaambiwa mkataba wake mgumu kuvunjika. Sasa sijajua ule mkataba uliingia wakiwa baharini huko chini kabisa.
Nani huyo?
Usipokuwa mvuvi huwezi kwenda kuvunja huo mkataba, lakini umevunjika na kaondoka.
Nani huyo? Nani huyo?
Umjui? Alikuja na rasta afu baadaye akanyoa kama kapatwa na msiba. Yaani baada ya kunyoa tu na maisha yake akabadilika hapo hapo. Yaani bora angebaki na zile nywele pengine mpaka leo angekuwepo. Yaani alivyonyoa zile nywele tu na upepo umebadilika.
Mbona
Si Jobe? Oh, mjui. Jobe zile alikuja na nywele hapa akawa anafunga. Alivyonyoa tu zile nywele tu, shughuli imeisha. Si unakumbuka kwenye goli 6 naye alihusika zile za wale John Galas. Aliweka kambani. Lakini baada ya pale tu akanyoa nywele na magoli yakabadilika, akawa hayafungiki tena kwenye goli la Simba.
tuangalie sasa ndani ya kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao wanapigiwa kelele sana na nyinyi mashabiki wa Simba wa kwamba wamepungua kiwango. Tukianza na Joshua Budo Mutale SGR ambaye alikuja kwa mbwembwe sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini hivi sasa unasikia kwamba kuna tetesi anaweza kauzwa ama akatolewa kwa mkopo. Kulikoni?
Swala la mkopo linawezekana kwa sababu Simba sio chuo cha kulelea wachezaji. Yaani Simba unatakiwa uende ukajifunze mpira huko, ukishahitimu ukija Simba unakuja kucheza mpira. Yaani sio sehemu ya mafunzo tena. Sawa, piga pale, hiyo haipo. Sawa, Simba unakuja unafundishwa mifumo, wewe unatakiwa udili na mifumo. Hakuna kitu kingine. Au ufundishwi kupiga pasi, au ufundishwi sijajua kupiga chenga, pale ufundishwi hivyo vitu. Unachofundishwa pale ni kucheza na mifumo tu, kama unavyoona draft. Sawa, Shaingia mfundi wa draft siku zote afundishwi kutumia formula. Yeye akiingia anajua niende na formula gani niweze kufanikiwa kwenye bao langu naocheza hili. Kwa hiyo binafsi na wachezaji wanaokuja Simba ni hivyo, sio sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo ukiona umekuja hapa bado hujahitimu, basi utarudi sehemu nyingine ukaende kwanza kule ukaongeze kule ujuzi, ukishahitimu utarudi tena Simba utakuja kufanya kazi. Kwa hiyo ukiona mchezaji saizi ametolewa kwa mkopo ni jambo la kawaida. Na pia hata ukimwona kavunjiwa mkataba usishangae. Yaani hizo ndo kanuni zetu, yani kuwavunjia wachezaji mikataba. Hiyo yani ni kawaida yetu. Sababu pesa ipo. Sisi hatuna shida. Mchezaji anaondoka anunguniki. Kacheza nusu msimu anaondoka lakini anafurahia. Anasema nitarudi muda wote Simba. Si unaona kuna wachezaji washawahi kuvunjiwa mikataba ameondoka muda wote nitarudi Simba. Umeona bwana. Kwa hiyo Simba ni sehemu yani ya kufurahi muda wote. Unaondoka huku unafurahi. Unakuja unafurahi na wakati unaondoka, unaondoka ukiwa unafurahi. Huwezi kuondoka unanuna. Kwa kuna watu wanakuja wamefurahi hapa, lakini kuondoka wanaondoka hapa wananuna, wanasema sitaki tena kurudi kwenye hiyo timu. Lakini sio Simba Sports. Simba Sports ukirudi unarudi una sherehe. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa. Tukianza na usajili ambao umetikisa sana kwenye vyombo vya habari ambao mpaka sasa wengine wanasema mmeshamaliza kazi. Sio mwingine, tukianza na mchezaji kutoka kule kwa wanalambalamba Azam FC, Salum Feisal Feitoto, tunaambiwa kwamba tayari bosi Mohamed Dewji ameshamaliza shughuli. Haya mambo ni ya kweli?
Kule sio vitoto tu. Kule hata tajiri mwenyewe mwenye ile timu tukimtaka sisi tunamwajiri.
Yaani Feitoto si kawaida, Feitoto si mchezaji, tajiri mwenye ile timu akihitajika pia anawezekana akanunuliwa na Simba Sports akaja kuitumikia Simba.
Sema mnaela.
Simba wana hela bwana. Wewe Simba unafikiri timu ndogo? Wewe unaona sasa hivi kuna watu wameenda kule Machao wanavaa jezi za Simba sasa hivi waikandie Simba ili mradi waende mjini wapate hela. Wewe ushaona wapo mashabiki wa upande wa Simba wanaenda kule wakavaa jezi wawe machawa. Si umeona eh? Mashabiki machawa wanaenda kuvaa jezi za Simba ili mradi wapate hela, kwa sababu Simba ni brand kubwa, yani ni kitu ambayo ukipanda chochote kile lazima king'ae, yani ni nyota ya jaa inang'aa. Hapa mnavyoona kwenye mitandao ya kijamii, mkiwahoji watu wa Simba mkipandisha clip zinaenda, lakini mkiwahoji mashabiki wa upande wa pili clip hazitembei. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe bado wako chini, ni underground, yani wao nyota yao imefifia, bado haijang'aa. Lakini Simba ni nyota ambayo imeng'aa. Chochote cha Simba ukikifanya lazima kiende. Na wewe ukitaka chochote kile ufanikiwe, basi dili na vitu vya Simba utafanikiwa. Hata sisi wafanyabiashara, ukitaka kununua bidhaa saa hizi, nenda kanunue bidhaa za kijani na njano. Hizo utakesha nazo hizo. Hizo mwisho wa siku utakuwa unazikopesha mtaani, hutouza. Lakini kununua bidhaa za Simba una uhakika wa kupata maisha. Yaani huwezi kulala njaa, lazima upate pesa kwa sababu Simba ni kitu ambaye kinang'aa muda wote. Sasa ukichukua kitu haking'ai, yani kinang'aa mpaka jua liwake, sasa hicho kitu hicho cha kung'aa. Lakini Simba inang'aa hata gizani. Hiyo ndio nyota ya jaa inaitwa. Inang'aa kwenye kiza, haiwezi kung'aa wakati kwenye jua eti kama saizi jua linatoka ndio kitu kinang'aa. Mpaka limulikwe. Imekuwa sahani hiyo ya bati, mpaka imulikwe ndio ing'ae.
Tunasikia kuna mchezaji kutoka nchini Uganda kwamba nyinyi mnamtaka Okello anaitwa huyo, unaambiwa huyo mchezaji mabosi wa Simba hawalali usiku na mchana, wanamuwaza tu wamlete kwa muda gani na kwa namna gani. Haya mambo ni ya kweli bwana nani?
Mimi nakwambia ile kamati ya usajili, sawa ikihusisha bwana Magoli, ikishapewaga kazi haijawahi kufeli. Sababu kuna mtu hapa alikuwa akipewa kazi ya kwenda kusajili, huyo jamaa ya kazi yake anapigiwa simu, anaokota simu mezani, oya tayari tusha pointi, anaenda anachukua, anamleta bwawani pale. Sasa hivi hivyo vitu hamna brother. Yaani sasa hivi kuna wale wamepewa ile jukumu, bwana katuleteeni mchezaji fulani sehemu fulani. Huyo mtu ukiona anaimbwa lazima aje Simba. Simba sasa hizi hatunaga mambo ya tetesi. Sawa, ukisikia mchezaji kweli kamulikwa na klabu ya Simba, huyo lazima aje Simba. Lakini ukimwona kwenye tetesi anavishwa jezi za Simba, huyo ni wale viamba mkumbe tu wanaamua kumvisha jezi ili apate thamani apande, kwa sababu nyota yao si haing'ai, ili wamvishe jezi kama yule mchezaji ambaye wamemvisha sana jezi zote za Simba, wakasema anaenda Simba, kumbe walishamalizana naye kitambo, wameenda kukopa vikoba huko, wamemalizana naye wakajua Simba labda wanamchukua, kumbe hakuwa anataka kwenye ramani za Simba. Baadhi ya watu kwenye mitandao wakamvisha zile jezi apande thamani ili mradi wale wamuongeze hela, na kweli saizi anawatia hasara pale, wana njaa kishenzi, kwa sababu amevishwa jezi za Simba akajua huyu anaenda Simba, kumbe Simba hawakuwa na hesabu nayo hata kidogo. Kwa hiyo binafsi huyo unamtaja si Tito Okello si nani, huyo ni mchezaji ambaye kama Simba kweli anamhitaji atakuja Simba, lakini naamini pengine ni zile tu habari za kwenye mitandao, wamvishe jezi za Simba ionekane kwamba Simba wanamhitaji, lakini sidhani kama kweli hizo taarifa zipo, ila kama zina ukweli basi utamuona tu msimu huu anadondoka Simba Sports.
Lakini maswali mengi ya watu kwamba nyinyi mnataka kuingiza wachezaji, lakini idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya Simba ni nyingi, yani wamezidi ile idadi ambayo inatolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Manake idadi imekuwa kubwa, nane atatoka ndani ya kikosi cha Simba kupisha hao ambao wanatajwa kunako mitandao ya kijamii mbalimbali na kupitia mawakala mbalimbali ambao wanatajwa kwamba Simba inaenda kuwasajili.
Kwani maji unavyojaza kwenye ndoo yako yakichajaa mengine yanaenda wapi? Ndoo ile haina maji ile, unapoanza kuijaza ile ndoo ile, maji yakijaa mengine yanaenda wapi? Si yatasambaa kwa watu wengine? Sasa ndio hicho kitakachotokea. Kwa hiyo wakishakuwa wengi, wengine tutawakopesha ndugu zetu. Si pesa hawana? Si tutawakopesha wakawasaidie. Kwa hiyo usishangae tu kwamba hapa masajili wa dirisha dogo wachezaji 10 wa kigeni au 10. Sisi kuna vilabu vingapi? Kuna vilabu 15 tutawapa wachezaji, wataenda kuwasaidia. Kwa hiyo usijali kwenye hilo, sisi tunatumia pesa kwa sababu tunajua kabisa humo tunakowapeleka baadaye tutawarudisha tena Simba Sports. Humo wataenda kufanyaje? Kujifunza funza baadhi ya vitu, mazingira wazoee, hali ya hewa na nini, afu baadaye wanarudi Simba Sports. Ila kule upande mmoja ule atupeleke. Ule tukupeleka mchezaji kule maana anaenda kumaliza shughuli. Kule tutapeleka wale ambao tayari shughuli yao imeisha. Yaani tushawatumia wameisha, ndo tunawasukumia kule Jangwani kule. Umeona? Ila wale ambao bado wana wafadhali tutapeleka vilabu vingine vyote. Tutapeleka. Lakini klabu hiyo hatupeleki. Kwa hiyo binafsi kuona wachezaji wanakuja na dirisha letu tunachukua wachezaji kwenye timu, kwenye ligi yetu, maana kila timu inatakiwa isajili wachezaji 12 tu wa kimataifa. Lakini mpaka sasa yetu tuna wachezaji 13. Mbona hujaji? Na ile Mpanzu anacheza. Hao wote 13 tunawajulize mchezaji gani kakatwa Simba?
Si tumesikia yule Clyde ameondolewa,
Kashaondoka. Umepewa taarifa na viongozi wa klabu?
ndio inasemekana hivi.
Inasemekana, lakini bado haijatoka taarifa official kwenye peji ya klabu, maana bado ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Kwenye mfumo wa usajili inaonekana hayupo,
Sasa kama hayupo viongozi hawajasema. Kwa hiyo maana Ayubu Lakred bado ni mchezaji wa Simba mpaka taarifa rasmi itoke kwenye vyombo vyetu vyenye kuaminika vya Simba Sports.
lakini hata kwenye mazoezi hatumuone Ayub Lakred akifanya mazoezi na Simba.
Sawa, inawezekana, kwani hata huyo nani Elia Mpanzu kuna baadhi ya muda alikuwa umuoni pia mazoezini, lakini alikuwepo anahusika, anakuja kwenye zile mechi kuangalia tu burudani, lakini umuoni. Sasa alikuwa mchezaji wa Simba, lakini sasa hizi ndo ameanza kucheza. Kwa hiyo binafsi hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sisi ni watu wa kusajili watu. Tunajaza na hivi tuna mipango ya kufungua godown pale Kariakoo. Tunataka tufungue godown kwa ajili ya wachezaji wa kigeni kwa sababu kuna wachezaji wengi wanakuja Msimbazi. Sasa tutawaweka wapi? Inabidi tuwe na gala tuwajaze pale. Tukishawajaza na wengine tutakuja tutakuwa tunawapa kupitia lile gala pale.